Bunge ya kaunti ya Mombasa.
Naam, Rashid, maoni ni mseto hususan katika wakaazi hawa wa Old Town. Mahala hapa nilipo nipo katika soko la Mackinnon ama ukipenda Marikiti, na hawa ni baadhi tu ya wakazi ambao ningependa kusema nao kuhusiana na iwapo kuna manufaa yoyote hususan kwa wawakilishi wadi ama MCA. Niweze kuanza na mmoja wa wakazi hapa, majina yako alafu tuambie unaona kwamba katika nyadhifa ya MCA kuna matunda yoyote ambayo tunajivunia miaka 9 baada ya ugatuzi?
Kwa majina ninaitwa Mohamed Samata na mtalaki, nashukuru. Tuko hapa katika soko ya Marikiti kwa hii issue ya MCAs. Kumekuwa na shida kubwa sana kwa sababu MCAs hawana chochote, inabidi wategemee county, wategemee gavana kwa kila jambo. Inafaa wao nayo pia wapewe mambo yao, wapewe haki yao kama ward fund hizi ambayo inakuwa ambayo inatakikana waweze kuwa involved mashinani kuwasaidia raia.
Matunda yoyote ambayo umeweza kuyaona?
Matunda yako kwa sababu tunajua wanashughulika mtaani ma MCAs, lakini kama vile nilivyosema, unajua kiongozi anafaa kuwa anaweza kusaidia akifika mashinani. Kuna issues ambazo raia wanataka kufanya na hana chochote na hana kitu yote ambaye amepewa na gavana ama na county ya kupeleka kule chini. Kwa hivyo kama vile mimi nasisitiza ni kwamba wamejaribu vile wanavyoweza, lakini saa hizi wanahitaji msaada ndio waweze kushughulika mashinani.
Kuna baadhi ya sheria labda zimeundwa, labda wakazi mmeweza kuzifahamu, najua ni zipi?
Kuna masheria zimeundwa, lakini kama kwa mfano kuna masheria najua kazi yao ni oversight na pia kuunda sheria. Kwa hivyo tunajua wanashughulika like, kwa hizo issues, lakini sasa kuna kitu inaitwa civic education ambaye yafaa wafanye pia mashinani, wakitengeneza sheria ama wakipropose sheria, yafaa pia wapewe platform ya kutengeneza civic education ndio raia waelewe ni nini wanafanya na itakuwa na manufaa gani kwenda mbele.
Asante, acha nipate mkazi mmoja, majina yako alafu niambie labda upande wa MCA kuna matunda ambayo umeweza kuyaona.
Majina yangu naitwa Sadik, jina maarufu Akili Nene. Mimi ni nang'ania kiti cha MCA. Sasa manufaa hakuna 50-50 kwa sababu kuna mahali MCA wakifika hawana zile fund, pesa hakuna. Sasa tunaomba rais atuwekee pesa katika mashinani, maana shida nyingi ziko mashinani, na hizo funds inaweza weka vitu vidogo vidogo. MCA anaweza fuatwa sahihi na mambo ya mazishi hana, sasa hawezi toa kwa mfuko wake. Kwa hivyo ni mambo ya fund ndio tunapata matatizo hapo mashinani.
Asante, songa hapa karibu alafu tuambie wewe kwa mwisho labda maoni yako hususan kwa wadhifa wa MCA, umenufaika miaka 9 baadaye?
Kwa majina kamili naitwa Amir Abdulaziz, na tunavyojua MCA ako na chances nyingi kwa wanawadi yake, so yeye ni mtu anasikiza hoja kwa mtaa na kupeleka kwa bunge. So mpaka sasa hakuna manufaa yote tumepata kwa viongozi wetu MCAs. So mi nawaomba tu tusikize na wapeleke hoja zetu mbele. Vijana hatuna kazi,
Aise, miaka 9 hamna lolote.
hakuna kitu, tuko pale pale tu bure.
Acha tupate sauti ya mwanadada hapa tukimalizia. Songa hapa alafu tuambie, mwenzako amesema hamna chochote, hamna lolote katika mambo na ngazi ya MCA. Wewe unapofanya kazi hapa katika soko la Marikiti, manufaa ni yapi?
Mimi kusema ule ukweli, naweza sema iko manufaa kiasi, manake tunaona kidogo kidogo, lakini tungeomba kama wangepewa nafasi wapewe vile vinavyofaa ndo waweze kutufanyia zaidi ya vile vyenye wanavyofanya kwa saa hii.
Haya kidogo mfano ni kama gani?
Mimi naweza sema hapa tumekuwa na challenges hapa sokoni kuhusu mambo ya leseni sana, manake leseni zimepanda hapa sokoni. Haya, kuna mambo hapa imekuwa hapa sokoni, hawkers walikuwa wamefukuzwa, watu hawana makazi. Sasa tungeomba kama inawezekana watu wakapewa nafasi tukafanya kazi kama vile tulikuwa tunafanya kitambo. Saa hii kusema ule ukweli, wana biashara wengi sana tunarandaranda huku, manake nafasi zimekataliwa, hakuna kazi.
Asante sana. Naam, nisemi kutoka kwa baadhi ya wakazi hawa wa kaunti hii ya Mombasa, eneo la Marikiti. Wengine wanasema hakuna manufaa, kuna wale wanasema kuna manufaa kidogo, lakini muhimu zaidi ni kwamba wanahitaji MCAs kuweza kupewa nguvu zaidi kifedha ili kuweza kuhakikisha kwamba kama ni maendeleo waweze kuyafikisha mashinani. Kutoka kaunti ya Mombasa, Sema na Citizen inachukua mapumziko mafupi, lakini ukirudi Rashid atakuwa anaendelea na taarifa zaidi kuhusiana na mahojiano ya leo.